Haleluya. Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wa ghorofani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Basi ninawakaribisha wote katika mkutano wa Injili, mkutano wa neno la Mungu ambao sio wakati mwingi tutaenda kuzinena habari hizi njema. Ninakualika mahali popote ulipo, karibu sogea na viwanja hivi. Yesu yuko mahali hapa, anahubiriwa, habari njema zinahubiriwa. Njoo msikie Yesu ambaye ni Mwokozi na ni Mwokozi wa maisha yako, juu ya maisha yako sasa hata ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa wafalme, mfalme wa mbingu na nchi, niko mahali hapa Bwana katika viwanja hivi vya ghorofani na kualika Yesu mtenda miujiza uliyekausha bahari ya Shamu, ulikausha bahari ya Shamu ikawa barabara. Una mamlaka ya mauti na kuzimu. Katika jina la Yesu ninaomba shuka mahali hapa, utamalaki sasa. Ni wakati wako Bwana kukusikiliza. Vitu vyote vinyamaze kimya katika jina la Yesu. Kuzimu kunyamaze kimya katika jina la Yesu. Falme na mamlaka za giza zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Fungulia mbingu zako ziwe kazini sasa, maana unataka kufanya kazi pamoja nasi kwa usiku wa siku ya jioni leo na jioni hii ya Jumapili, katika jina la Yesu Kristo, kutana na watu wako mahali hapa Bwana, litukuzwe jina lako. Onekana katika viwanja hivi, tembea katika viwanja hivi, jidhihirishe katika viwanja hivi, jifunue katika viwanja hivi, tembea katika viwanja hivi, tikisa katika viwanja hivi. Tukuzwa Yesu wa Nazareti, ninakualika Yesu uliye Bwana na Mwokozi, tukuzwa Bwana kwa vyombo hivi Bwana, maana tumelibeba jina lako, tuwaletee watu hao Bwana wale wasikia habari njema. Hakuna atakayenena nao isipokuwa ni sisi umetutuma. Jioni ya leo ninaomba tukuzwa kwa utukufu utokao kwako Bwana, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Makutano, shangilia.
Amen.
Nataka nisikie kelele zako, shangilia Yesu, amen.
Amen. Yes.
Watu wa Yesu, shangilia uliyeokoka.
Yesu, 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 Yesu.
Ndiyo, ninaomba msomaji wangu nisomee kile kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza na mstari wa 21 na Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari ule wa 12 tu. Msomaji wa Biblia, nisomee Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, Matendo ya Mitume 14 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume. No, Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 21.
Ndio.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Ndio. Ndio, Matendo ya Mitume 4:12.
Matendo ya Mitume
4:12.
4:12.
Matendo ya Mitume 4:12.
Ndio.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Hakuna wokovu ya wokovu.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Ndio.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilolipewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ishia.
Yesu.
Naye watamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao.
Yesu. Amen.
Wala hakuna wokovu mwingine uwao wote, wala hapana jina jingine chini ya mbingu lililopasalo wanadamu kuokolewa kwalo, isipokuwa ni jina la Yesu peke yake wa Nazareti.
Amen.
Ndiye anaye uwezo wa kumwokoa mwanadamu.
Yes.
Ngoja ni nene habari hizi njema ya kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu ambayo mwanadamu anastahili kutegemea.
Ndio. Yes.
Isipokuwa ni jina la Yesu peke yake.
Amen.
Isipokuwa ni jina la Yesu, sio majina ya waganga, sio majina ambao wanategemea watu yawasaidie kuokoa maisha yao.
Yes. Ndio.
Sikiliza, kuna watu wengine wanategemea kwamba waokolee maisha yao kwa msaada wa watu wengine.
Ndio.
Hatuna jina jingine, ni jina la Yesu peke yake.
Yes.
Ndiyo maana anaitwa Mwokozi. Yesu alikuja duniani awaokoe wanadamu. Mungu alipotafuta kwenye enzi yake, nani mwenye powerful, mwenye nguvu ya kumwokoa mwanadamu kwenye dhambi? Mungu hakuona, hakuona, hakuona. Alimuona peke yake Yesu, alimuona mwanaume anafaa. Ndio maana akasema ni mtume nani atakayeenda kwa ajili yetu? Maana alimuona shetani kabisa ametabisha wanadamu. Alimuona shetani anatumikisha wanadamu katika dhambi, anawatesa. Nani atakayewasaidia watu wa gorofani? Nani? Nani? Na ndio maana jioni ya leo Yesu ametutuma ili tulileta jina la Yesu peke yake. Ana uwezo wa kumtoa mtu kwenye dhambi na kwenye mateso alionayo mwanadamu. Unateseka ni kwa sababu hujapata jina ambaye ni Yesu wa Nazareti. Yesu ni jina lenye uwezo tulilopewa wanadamu peke yake, ambalo Mungu alisaini, mbingu zikasaini. Mungu akasema mwanangu ameshuka, maana yake ufalme wa Mungu umeshuka. Ufalme wa Mungu uliposhuka, Yesu alishuka ili kuwatangazia watu msamaha wa dhambi, watu watoke katika dhambi, watu waondoke kwenye mateso, watu waondoke kwenye utumwa, watu waondoke kwenye shida, watu waondoke kwenye umalaya, watu waondoke kwenye ulevi, watu waondoke kwenye uchawi, watu waondoke wamefungwa na nguvu za giza, waachiliwe watoke kwenye nguvu za giza kwa kumpokea huyo mwanaume. Ndio kiboko cha shetani. Kama shetani anakusumbua, anakusumbua ni wewe. Jioni leo iko tangazo, ninatangaza mjumbe wa Yesu personality, niko mahali hapa na watumishi wa Bwana. Nataka nikuletea habari njema ya kwamba jina la Yesu pekee ndiye anaweza kukuokoa, ndiye anaweza kukutoa kwenye dhambi, ndiye anaweza kutoa katika vifungo ulionavyo, ndiye anaweza kutoa kwenye masumbuko ulionayo. Unateseka na mizigo, njoo kwa Yesu. Yesu anahubiriwa jioni leo. Yesu ana uwezo wa kukuokoa jioni leo. Yesu anaweza kukufungua jioni leo. Anaweza kukutoa kwenye dhambi ulizonazo, anakutoa kwenye malaya ulionayo, anaweza kukutoa kwenye uchangudoa ulionayo, anaweza kukutoa wewe mama unanyatia nyatia mume wa mtu, unanyatia wewe dada, unanyatia mume wa mtu, wewe kijana unanyatia mke wa mtu, anaweza kukutoa. Huo ni utumwa, ni dhambi. Achana na malaya, achana na dhambi, achana na kupanga, achana na ulevi. Yesu ni Mwokozi, anaweza kukutoa. Hiyo ndio kusudi Yesu alikuja ili awatoe watu katika dhambi hizo. Aliona shetani amekuonea, ndio maana ametutuma tena leo tena na tena. Tuko hapa nyumbani gorofani, lazima tunene habari za Yesu kwa usahihi, tunene kama vichaa waliochanganyikiwa, lakini tuna akili zote, ndio maana tumevaa vizuri. Utaona kwamba vifungo labda tumevishanisha viko vizuri, vimekaa sawa sawa. Sema amen, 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 amen.
Amen. Ndio. Yes.
Ndio, hatujachanganyikiwa, akili zote zimo na usomi kidogo upo. Sema amen, amen. Isipokuwa tumemleta Yesu, huyu Yesu ambaye tumepewa, huyu Yesu aliyezaliwa kwa ajili ya mwanadamu mmoja, mtu mmoja wa gorofani, baba mmoja wa gorofani ambaye anatumainia pombe, baba mmoja wa gorofani ambaye anatumainia mizimu, baba mmoja wa gorofani ambaye anatumainia dini, baba mmoja wa gorofani anatumainia kuabudu kwenye misitu kule, anaabudu kwenye masieto, anaabudu kwenye matambiko ya mizimu na imani za kipepo. Sikiliza nikwambie habari njema, iko tamko ya kwamba yuko mmoja peke yake ambaye ni Yesu anastahili kuabudiwa, ambaye ni Yesu anastahili kuabudiwa na kunyenyekea na kupigiwa magoti, maana inaandikwa yeye ndiye anastahili kusujudiwa peke yake Yesu, hakuna mwanadamu mwingine. Ni Yesu peke yake alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Alileta watu wasiangamie dhambini, alileta watu kusamehe dhambi zao. Na ndio maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Umepotea katika dhambi, wewe mama unahangaishwa mno, ni mama wa makamu wa heshima, lakini heshima zako hutaki kuzipata. Una mvi kichwani, lakini bado unajifanya mtoto, unaweka na piko ili kurejesha ujana wako. Mvi zako ni heshima zako, lakini sikiliza nikwambie, ni kwa sababu ya urembo na kusumbua, ni kwa sababu ya pepo la malaya na kusumbua, ni kwa sababu ya uchandoa, urembo, kucheza na dunia kuna kusumbua. Sikiliza jioni leo ninazo habari kwa ajili yako, geuka, achana na roho mbaya hiyo. Hizi niliwaangamiza wengi walikuwa kwa kina Rahabu kahaba katika Biblia. Wewe hujawafikia bado, ikiwa Biblia iliandika Rahabu kahaba kwenye Biblia, jua alizidi. Sikiliza, lakini alipopata, Biblia inasema alipowakaribisha wale wageni waliokuja kupeleleza nchi, akapata neema. Jioni leo natangaza neema kwa makahaba, jioni leo natangaza neema kwa machangudoa, leo natangaza neema kwa wanaotanga waituta hii. Wengine usiku wanavaa visketi vinafika humo, ni aibu ukipishana nao barabarani. Sikiliza, saizi watu wote wamevaa vizuri Bwana, ifike mida ya saa 1 utashangaa mama na heshima zake amevaa kanguo kamefika humo, anajiuza. Ukishuka kule njia panda dosa hivi, ukishuka kule, ukienda kule mjini pale junction pale njia panda pale penye mataa panaitwa Mafiati, I say pale ndio wamejizira. Wanatembea uchi, wanatamani wauze mili yao na wanajiuza. Hata mimi walijaribu kuniuzia, tulikuwa na kamanda hapa, wakatamka na bei, lakini nikasema hapa mmepatikana, hapa mtasoma namba hii ni namba nyingine Bwana. Oh! Ukiamua kwamba utamnasa mtu aliokoka, hapo umegonga mwamba. Maana yeye, sisi tunaye Yesu aliyetuokoa. Hatuna haja na tamaa za mili mnayoiuza. Hiyo mili ni heshima ya Mungu. Unapouza mwili ovyo ovyo, unalichafua hekalu la Bwana. Geuka, acha wewe kahaba, acha wewe unayedanga, acha hiyo tabia. Yesu awe Mwokozi na Mwokozi wa maisha yako. Geuka sasa, mwamini Yesu. Geuka sasa, achana na mambo. Geuka sasa, njoo kwa Yesu. Geuka sasa, ufunguliwe. Geuka sasa, mwamini Yesu. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Umepotea, na ndio maana tumekuja. Umepotea, ndio maana tunapiga Paris. Umepotea, ndio maana tunasema njoo, njoo kwa Yesu ufunguliwe. Kama ni ubaya, kama ni utumwa, kama ni vifungo, kama ni mateso, Yesu anapumzisha. Kama ni mizigo hiyo, Yesu anapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Yesu amesema nanyi mtapumzishwa. Ukiokoka hakika unapumzishwa. Ukiokoka hakika unapata raha nafsini mwako. Ukiokoka Yesu anakufanya uwe huru, tena huru kweli kweli. Achana na dhambi, achana na kucheza na dunia. Mwisho wa dunia ni uharibifu. Utaanza wewe kufanya dhambi. Walikuwa kwa Sodoma na Gomora, walikuwa wanafanya malaya, walijaribu hata kutongoza malaika, walitongoza hata malaika waliotoka mbinguni. Mungu aliwatuma kwenda kule kwa Ibrahimu, wakapita wakaenda mpaka kule bondeni katika miji ya Sodoma na Gomora, alikuwa na Lutu. Oh, wakaenda kwa Lutu, wakaanza kuingia kule kwa Lutu. Wenyeji walipoona akasema, Lutu, tutolee watu hao walioingia kwako ni wageni, tunatamani tutembee nao, wanatamani wajue milia. Lutu akasema, ninao binti wazuri wenyeji, niwape hao, lakini sio hao wageni. Wakasema tutolee hao, maana ni wazuri. Sikiliza nikwambie, malaika wa mbinguni ni wazuri. Ndio maana waliokoka wamepakwa mafuta vizuri, ni wazuri, hata ungewatamani utupati ng'o. Ndio maana ukiokoka unajitunza. Sikiliza, Mungu ile dhambi ya tamaa, walipotamani, walipoingia kutamani watu wa Sodoma na Gomora, Mungu alimusi Wakatamani hata malaika kutembea nao. Ikamuudhi Mungu akasema sitanyamaza. Imefika wakati kuikatilia mbali Sodoma na Gomora. Sikiliza, utafika wakati magorofani tuta kama Mungu amechoka nanyi, o Bwana atakatilia mbali. Achana na pepo la malaya, una chini chini ovyo wewe. Kuna wengine wametembea na machini, wanatembea na vitu na watu wenye kwato chini, maana machini yana kwato, ila anapotembea na mwanamke beautiful, unashangaa ni beautiful, lakini huko chini ana kwato kama za ng'ombe. Watu wengine wazinzi, unajua wazinzi wanatembea mpaka na mapepo mpaka na machini. Sikiliza nikwambie, utaangamia wewe unayezini zini ovyo, unazini zini na hata na dangerous na hata na hatari. Achana na uzinzi huo unaozini zini na wanawake ovyo ovyo, na wewe mama unailala lala ovyo ovyo na wanaume. Acha, geuka, mwamini Yesu amekosa kutoka katika vifungo hivyo ulivyo navyo. Yesu anakuita jina la uko kwenye utumwa, achana na utumwa wa dhambi, njoo kwa Yesu, mwamini, akupumzishe ya mizigo na jina lao. Nina habari kwa ajili yako wewe mzinzi, upo hapa, ndio maana siondoki kunena, lazima Roho aniambie acha. Wako wazinzi wa kupindukia hapa. Sema amen, amen.
Yes.
Sio
Yes.
saizi kweupe, akweupe saizi wote ni wazuri, wacha ifike jioni bwana, alafu wana mavazi yao, washatoka hapa wanaenda kubadilika, wanaenda kuchange, kisha fika tu saa mbili, saa mbili wamechange. Wengine wanashuka kule njia panda, sasa wamebeba na mikoba, utafikiri wanasafiri sasa. Wengine wanasafiri labda wanaenda Dodoma au wanaenda hakuna kulala zile gari za daa, kumbe wanaenda kwenye biashara, wanaenda biashara, kumbe wanaenda kuuza miili yao, alafu asubuhi alfajiri wanarejesha na pikipiki kana kwamba alitoka kazini, anabeba na mkoba kabisa. Nini alilala gesti? Nini alikuwa kuchunwa? Nini eti anafaidi? Nini eti anajiuza anapata fedha? Sikiliza, ni laana hiyo. Wewe unaosha mwili wako umekuwa kitimoto wewe. Kitimoto ndio tunatamani na nyama ya ng'ombe wewe. Acha ushamba huo. Sikiliza, na nyinyi mnaotamani tamani. Unatembea na huyu na huyu na huyu na huyu, wanaume tamaa tamaa. Hizo ni pepo. Tumekuja kuleta habari njema, watu ondokane na mapepo. Ama hata mke wake mzuri kitandani ninaenda kulala gesti, nini kisa pepo? Ondokana na hiyo pepo la tamaa, geuka, mwamini Yesu. Yesu ni Mwokozi, Yesu ndio kitulizo, Yesu ndio pumziko. Uweze kupumzika usipokuwa umemwamini Yesu kuwa ni Bwana. Kama huwezi kupumzika, kama huwezi kutubu, huwezi kupumzika. Biblia inasema oh, hawatatulia ni kama bahari iliyochafuka. Sikiliza, mwenye dhambi ni kama dhambi, oh, ni kama bahari iliyochafuka inameta tope, haiwezi kutulia. Biblia inasema hapana amani juu ya wabaya, watasema Bwana. Usipookoka dhambi ndani yako haitatulia, itakutesa. Na ndio maana tumeleta kiboko cha dhambi la Yesu Mwokozi, jina linalookoa walilopewa wanadamu, hususani hata mji wa Gorofani, hususani wa Safa wa Itupa. Nimekuletea habari njema. Huyu Yesu ndiye anaweza kukutuliza, huyu Yesu ndiye anaweza kukupumzisha, huyu Yesu anaweza kufurahisha, huyu Yesu anaweza kufikirisha mema, huyu Yesu anaweza kukupa baraka. Unateseka bure, lakini jioni leo nina habari juu yako. Jioni leo nimeleta Yesu anayeokoa, nimeleta Yesu aliye kiboko cha mauti na kuzimu. Alienda siku alipokufa, alienda mpaka kule kuzimu kwa shetani. Yesu komando amiri jeshi mkuu. Siku moja alipokufa, Biblia yangu inaniambia akafa, aliona kama amekufa. Biblia inasema aliwaandaa wale wanakaa kifungoni. Hapo zamani injili ya Nuhu ilipokuwa inahubiriwa wakukiri, aliwaandaa katika roho hapo zamani wale ambao hawakutubia.
Akawafuata kule ambako watu hawafuati. Watu wengi wakishakufa, sikiliza nikwambie, watu wengi wakishakufa hawana uwezo wa kukuzimu. Sikiliza, mwanaume mmoja Yesu alipokufa kwa kifo chake, kwanza kifo chake kilikuwa cha ajabu, nchi ikasikitika kwanza. Biblia inasema toka saa 6 hadi saa 9 palikuwa na giza, nchi ikahuzunika, nchi ikafumba macho yake, ikashindwa kutoa mwanga, ikahuzunika. Nini wamemhuzunisha mwana wa Mungu? Na Yesu, sikiliza, wakati wameshuka mara moja kama mshale kumkunja kabari, shetani kampana kipano, kampana kipano, kampana shetani, kamwambia nyang'anya, leta ufunguo wewe, leta ufunguo, leta ufunguo, vinginevyo leta ufunguo. Kamnyang'anya shetani ufunguo, akasema wewe unaonea watu, lakini leo nimekuja, ulijifanya umenionea, ulijifanya bouncer, njoo tupigane mieleta. Yesu wa Nazareti akaleta moto kule kuzimu. Shetani akasema nimekosa, akasema cha kwanza achia, leta funguo, nataka niwafungulie watu waliokaa kifungoni nao wanijue mimi ni Mwokozi, maana mimi na Baba ndo tuliweka kukuzimu. Kwanza tulikuhurumia tu, ilitaka wewe uondoke duniani. Sasa naenda wapi shetani? Maana dunia ni yake Mungu na kuzimu ni Mungu aliweka pia, bali ni yake. Anasema tulikuwa na tuhuruma ukae huku, sasa acha lete funguo. Alipompa funguo akafungulia mwanaume, akaanza kufungua, akasema nyewe makaidi mliokuja kwa kukaidi Nuhu wangu mtumishi wangu alipokuwa na hubiri njema, habari njema mlikuwa msikie, mniaminini mimi ndio uzima, ndio uzima wa kweli, ndio Yesu mwenyewe. Biblia inasema waliomwamini wakafufuka naye siku ile, siku ya tatu, miili mingi ya watakatifu ikatoka kaburini, wakauendea mji ule mkuu Yerusalemu, mji wa mangojo, mji wa kutunza watakatifu. Hawajawa tena huko kuzimu, bali wako kwenye mji wa mangojo, mji Yerusalemu mtakatifu. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu ndio tunayekuhubiria habari njema, aweza kukufungua katika vifungo vya ajabu, vitu vya ajabu, nguvu iliyoshindikana. Mahali ya Baba paingilike. Wengine wanateseka vifungo vyao, hata kwa waganga wa kienyeji vimeandikwa impossible, haiwezekani, wewe ni wakufa, umeandika wakufa, umetamkiwa kufa. Leo imesikiliza Yesu akisema hakuna kufa, anaeleza mauti, atazama amemeza mauti kwa uzima. Jina la Injili inameza mauti kwa uzima, inaleta habari njema zenye uzima wa kuishi, wa kutokuharibika, wa kuishi milele, wa kusalimisha milele, wa kutotesa milele. Injili ninakuhubiria ni ya kudumu milele, ni ya kwetu milele, kama yeye alivyo milele adumu siku zote. Ninakuletea habari njema, njoo kwa Yesu ataupumzisha na mateso ya milele, ambaye Mungu atakuja siku moja na ghadhabu yake ili kumhukumu mtu wa magorofani anayekaidi Injili. Geuka sasa, mama wa magorofani, tupia dhambi zako, njoo kwa Yesu. Mama wa magorofani, kijana wa magorofani unayemsikia, mzee wa magorofani unayemwela Yehova, acha dhambi, mwamini Yesu Kristo au Mwokozi wa maisha yako, utubu dhambi zako jina la Yesu awe Mwokozi, Yesu awe usalama wako, Yesu awe Mwokozi, Yesu awe pumziko lako, Yesu awe msaada wako. Unateseka na unakwenda pia kupaa. Sikiliza, wenye dhambi wana shida sana. Niseme nisiseme? Najisikia machozi.
Yes.
Wacha ninene hapa.
Yes.
Kama leo itakuwa ni mwisho wake.
Ndio.
Sitasaza Roho akisema hivi.
Yes.
Sikiliza, wenye dhambi wanasala.
Ndio.
Wanasala sana. Wanasala.
Ndio.
Wanasala wenye dhambi. Wanasala. Wanateseka na kurogwa. Na ndoto zao za ajabu. Na ndoto zao zimejaa mateso. Na ndoto zao wengine wanafukuzwa usiku. Wengine wanakaba usiku. Wanateseka. Kinachowajia usiku ni ndoto mbaya. Lakini bado hata kifa anaenda kupaa. Bado atakapofufuka ataenda kupaa. Yaani ni maisha yao ni mabaya. Ndoto zao ni mbaya, ni Masikitiko, wanaota na mashetani, wengine wanaota wamekabwa, wengine wanaota wananyonyesha sijui vitu ya ajabu, hapendi, lakini kwa sababu ni mwenye dhambi, hana mfalme, hana ulinzi, hana usalama, anateseka. Unakaba usiku kucha, huna raha, lakini pia ukifa unakwenda huna raha, lakini pia ukifufuka utakakoenda una raha. Kisa tulimkataa Yesu. Sikiliza jioni leo, tunakuletea habari njema. Mkubali huyu mwanaume, mkubali huyu Yesu. Usiteseke sasa upate marupurupu, usiteseke sasa uote ndoto nzuri, usiteseke sasa maisha yako yawe furaha, ndoto zako ziwe furaha, ujisikie kulala salama. Wengine hawalali salama, kisa nini? Umemkataa Yesu. Kisa nini? Umekataa jina la Bwana Yesu. Yesu ambaye alitoa msamaha bure, akasema yote yamekwisha, akasema aliye na kiu na aje anywe maji, kama maandiko yanenavyo, mito ya uzima ya haki itabubujika ndani yake. Aliye na kiu na aje anywe maji. Uliye na dhambi njoo kwa Yesu ni pumziko. Unayeteseka njoo bure. Unayeshindwa na dhambi, Yesu anatangaza msamaha tangu alipoangikwa msalabani kwamba imekwisha, na alipofufuka siku ya tatu ndipo shetani alipoaibishwa kwamba yeye hana ujanja. Yuko mwanaume pasa, yuko Yesu mshindi, yuko Yesu anashinda kifo na mauti. Nami nakupa habari njema tena leo kwamba ukimwamini wewe anaweza kutoa, ukimwamini wewe anaweza kupumzisha, ukimwamini anaweza kukuweka huru, tena unakuwa huru mbali na dhambi. Ndio maana tuliokoka Bwana, tuna enjoy, tuna relax, tunalinda na nguvu za Mungu, tena na malaika anafanya kituo kwetu, wanatuzungukia, tunaota ndoto takatifu, sio maluweluwe, sijui majambazi, sijui nakabwa. Tunaota ndoto nzuri, tunaota tunafurahi, tunaota tunaimba, tunaota tunaenjoy, tunaota tunafurahi. Yuko Yesu ndo anatufurahisha na anatustarehesha. Hapa hapa tunaanza kuenjoy mapema mapema, kabla hatujafika kwenye jiji lile, kabla hatujaingia Yerusalemu, tunaanza kula malopolopo. Kama wewe vile unaendelea kukataa, utaendelea kula malopolopo tangu sasa, kuteswa sana, kukaba sana, hata ungeenda kwa waganga wa kienyeji kwamba wakusaidie, hawezi kukusaidia. Hao ni matapeli, wanakulia hela zako bure. Wajinga ndio waliowa, wanasema chuma ulete, wewe chuma tabika utuletee sisi, wewe mjinga. Na naenda kwa mganga kienyeji ni mjinga, unachuma, unateseka, unawaletea hela zako bure, wanakula wanaenjoy, wao wanakudanganya na hiyo miti, afu hiyo miti ni ya Mungu, wanakudanganya matapeli wakubwa. Njoo kwa Yesu alihakika ya maisha yako, achana na udanganyifu. Yeye ni huru, yeye ni bure, uzima wake ni bure, neema yake ni bure, si kwa fedha na dhahabu, bali ni bure. Ukimwamini atakuweka huru, atakufungulia mlango wa mbinguni, ataachilia ulinzi kwako, atakuweka kwa raha na raha nafsini mwako, wewe na nyumba yako, wewe na watoto wako, wewe na mume wako. Sikiliza mama, umeibiwa mume wako, mapepo analala na mume wako, majini analala na mume wako. Unafikiri ni mume wako, kumbe analala na watu wengine. Unafikiri ni mke wako, kumbe analala na jirani yako. Kiuchawi, sikiliza, wachawi wapumbavu, wachawi tabia yao, akishaona kabisa mke wa jirani anamtamani, lakini ameshindwa kuongea naye, life anakuja kwenye usingizi kwa uchawi, anarudi naye kwa uchawi, ila ni mke wa mtu. Mchawi ni mpumbavu, anafanya vitu vya kipumbavu. Mchana huu anaweza kuwa yuko hivi hivi, lakini usiku anajifanya anachukua ngozi, anaenda uchi, anaenda kwa mtu, anafanya uzinifu na mke wa mtu. Sikiliza wewe na mke, mwamini Yesu. Ukimwamini Yesu hakuna atakayecheza mke wako, hakuna atakayehangaisha mke wako. Wewe na mke wako utalindwa, wewe na mke wako na watoto wako Mtakuwa salama. Hakuna usalama usipokuwa na Yesu. Yesu peke yake. Ninakuhubiria habari njema jioni leo ya kwamba ndio usalama wako, ndio kirejesho chako, ndio amani yako. Hapana amani juu ya ubaya wote. Geuka mwamini Yesu, geuka tubia dhambi zako, geuka njoo kwa Yesu, geuka achana na kudanganya, geuka achana na dini yako. Wengine wametumainia dini zao kana kwamba zitaweza kuwasaidia. Hakuna jina la dini nyeupe, si nyekundu, si jina lenye jina zuri, hata ingekuwa na jina zuri, dini yote huwezi kumwokoa mtu isipokuwa jina la Yesu peke yake. Ndio dini iliyo safi ambayo inaitwa wokovu. Yesu alikuja kuleta wokovu ili watu waokolewe katika yeye. Amwamini mwana wa Mungu. Biblia inasema ahukumiwe mwana amekwisha kumwamini mwana pekee wa Mungu katika jina la Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu ndiye aminifu, ndiye aliyemwamini Mungu, ndiye aliyemweka dhamana, ndiye aliyemweka kwa mjumbe wa agano jipya, ili kila atakayemwamini apate uzima wa milele, kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Biblia inasema mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Ukitaka kwenda kwa Yesu, njoo kwa Yesu, geuka, tubu dhambi zako, pokea wokovu. Hata ungesali kistaarabu namna gani, ukikwepa wokovu wewe ni tutu.
Yes. Amen. Yes.
Sikilize, kuna wengine wanakwepa, utakuta anasema Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, sisi tunamwabudu Mungu huyo huyo. Huyo Mungu jina wako ni kibao. Wajua kibao kijawahi kufika Ziwa Ngosi kule, ila kipo pale. Inakwambia kilomita ngapi? 7. Na ile chenyewe hakijawahi kwenda. Kipo pale pale. Utabaki na kibao hivyo hivyo. Utatuelekeza sisi kwamba kwa Yesu, lakini wewe huendi kwa Yesu. Sikiliza, kuna watu wanatamka na wanamuimba kabisa Yesu. Mimi nasema ole, kwa sababu Biblia inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wewe unasema ole, unamtamka Yesu Kristo alafu huna Yesu. Mimi nasema ole, kwa sababu kama namtamka Yesu, sharti ndani yako hawako. Kama hayuko, hebu mtafute. Jioni ya leo tuko mahali hapa, tunakudhihirisha wazi jina la Yesu. Yuko wazi wazi Yesu hajajificha, na ndio maana tuna ujasiri wa kunena habari njema bila kuogopa. Tuna ujasiri wa kunena habari njema bila kufichwa. Hatujisifu, bali tunakusudia ili upate kuamini na kisha upate kuokoka, ya kwamba wokovu upo. Hata kama wanadamu wamesema hapa duniani huwezi kuokoka, huwezi kuwa mkamilifu, haiwezekani, hakuna mkamilifu. Kuna wengine wanaongea wanasema hakuna mkamilifu hapa. Wewe potokaga na hivyo hivyo, potosha na kauli hizo mbovu za kishetani. Mimi nasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio waliopendeza nao. Walioko duniani ndio walio bora, ndio waliopendeza nao Bwana. Tuko mahali hapa tulio bora, Mungu anapendeza nasi. Utakatifu uko hapa duniani. Kama dhambi iko duniani, basi na Mungu yuko duniani. Kama uovu uko duniani, na wema uko duniani. Kama shetani yuko duniani, na Yesu alikuja duniani kuokoa na kutafuta kile kilichopotea. Wewe ndio umepotea na fikira hizo shetani amepofusha fikira zako, nuru ya Injili siku zote. Lakini jioni ya habari njema hii ya leo nina habari ya kwamba hebu shetani ache fikira zako, fikira zako zifunguliwe, zizinduliwe, zifufuliwe, ziwekwe huru, zifunguliwe, zifufuliwe, zitoke katika hali ya kufa, maana shetani amepofusha. Zianze kung'aa, zianze kuona, zianze kufunguka. Funguka we, Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yako peke yake, hakuna mtu mwingine atakayekuokoa. Kwepa kitu kingine, usikwepe wokovu. Oh, kabla ya kuabudu dini yako, tangulia pata wokovu. Oh, kukwepa wokovu ni kupoteza wakati. Kama unafikiri utaabudu dini nzuri, lakini huna wokovu, unapoteza wakati. Bora tu uache huko kuabudu, lakini ukitaka kuabudu tena katika roho na kweli, Mungu akuelewe. Geuka, toba, achana na dhambi. Tunahubiri habari za kweli, mtu achane na upumbavu, Achana na uovu, achana na kudanganywa. Unadanganywa kwa sababu shetani amekamata fikra zako. Jioni leo fikra zako zifunguliwe, zisiwe mateka tena, nami narejesha mateka katika jina la Yesu. Pokea injili, funguka kwa jina la Yesu. Pokea wokovu. Yesu apata na okoa, pata ni Mwokozi juu ya maisha yako. Funika macho yako pale ulipo.
Yes, Lord.
Jesus. Jesus. Funika macho yako pale.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Wakati wimbo anapiga taratibu, nataka niite mtu mmoja ambaye anasema nataka mimi kumpokea Yesu.
Yes, Lord. Ndio.
Huyu Yesu ambaye amekuwa Mwokozi, ambaye ni Yesu alikuja ili kuniokoa mimi na dhambi zangu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Nataka nione mtu mmoja mwenye dhambi hapa ghorofani aseme, mimi Bwana ninakuja kwako mimi mwenye dhambi, kwa sababu ulizaliwa peke yako, kwa maana yako na utaondoka utakufa peke yako, kwa maana hakuna kaburi ya watu wawili, hakuna kuzika watu wawili wakishakufa, hata kama ni mtoto na mama, hata kama mama alikuwa amekufa ni mjamzito, bado atatenganisha kile kiumbe, ya kwamba kila mmoja achukue kifurushi chake, achukue msalaba wake, kila mmoja kivyake.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Sikiliza nikwambie, siku ile ya hukumu utasimama wewe kama wewe, hakutakuwepo kujitetea, hatakuwepo mke wako sijui mume wako, hatakuwepo sijui mtoto wako. Dhambi yako itabaki kuwa juu ya dhambi yako, na haki yako itabaki kuwa haki yako. Sikiliza, huu ni wakati wa maamuzi yako sahihi, ni wakati wa kukata shauri, kuamua kupatana na Yesu wako leo, kuokoka.
Yes, Lord.
Kuokoka ni maamuzi, ni maamuzi yako kuamua.
Yes, Lord.
Ndio maana tunasema kukata shauri. Wanadunia wanasema kukata rufani. Akishinda na kesi hapa anasema nakata rufani, maana yake naendelea mbele. Sikiliza nikwambie jioni leo, hebu kata rufani, mwambie mimi nang'oka kwa shetani, naenda kwa Yesu aliye Mwokozi wangu.
Yes.
Nimechoka na dhambi. Dhambi imekutumikisha vya kutosha.